Welcome, welcome everyone, wherever you are watching, welcome. And today I will just speak it with my language, some few languages. Yeah. And I want to give my friends a good secret for my country, manzi. Eh? Follow your dreams and the dreams will become a true. That is true. Fuata dream zako na dream zako zitakuja kukua true. Na kuna jambo moja naweza kukuambia, unaweza unaota na vitu zingine kadhaa, some few things with my experience. Kama mimi naotanga vitu zingine na zinahappenika, na mimi nimeota vitu mingi sana, nimeota vitu mingi sana na zinahappenika. Kwa hivyo the dreams inaweza kuwa true or false, inakuanga 50-50. Mi nimewahi kuota kitu mbaya na inahappenika. Napeango unaota before hiyo kitu ihappenike kama 2 weeks unakuwa umeota hiyo kama one week. Mi nimekuwa nimeota some few things, like nilikuwa nimeota kitu mbaya, kama nilikuwa nimeota, let me give you with my experience, nilikuwa nimeota kitu ikuwa imehappenika mkole yangu na ikafanyika. Nilikuwa nimeota akiangukiwa na mbao na ikahappenika na ikahappenika. Niko nimeota vitu mingi. Kwa hivyo mimi with my experience, dreams zinakuanga za ukweli, zingine zinakuanga za ukweli. Dreams zinakuanga za ukweli. Na zikiwa za ukweli ni lazima ukuwe unajua ni nini unaota nao, na ni lazima hizi dreams ukuwe unaota wewe ni uko na chance ya kufungisha hiyo kitu ama si ya kufungisha hiyo kitu, because mi nimeota mambo zingine mbaya na zikahappenika, na ningezifungisha hizo na maombi ama the prayers, haingefanyika hizo vitu. Kwa hivyo mimi si kusema ati mimi ni mhubiri, mimi si mhubiri na mimi si nini. No, nimemwambia the dreams zingine it can just become true and follow your dreams. Watu wengi kama mi siwezi kudanganya, nimewahi kuambia baba yangu hizo vitu, akaniambia unaotanga vitu mbaya mbaya wewe, unaotanga mambo mbaya mbaya. Si siku zote naotanga mambo mbaya, si siku zote naotanga mambo mbaya, pana. Kuna siku nimewahi kuota mambo mazuri na ikahappenika mambo mazuri. Siku mi nimemwambia si lazima uote uwe una achieve hiyo dream yako, hapana. Mi nimemwambia the dreams zinakuanga zingine za ukweli. Mimi with my experience na dreams zile nimeota kadhaa, na si hiyo kipawa inanga watu wengi, hiyo kipawa inanga watu wengi, ni watu wachache sana, ni watu wachache sana. Na mimi si the chosen one, ati nimekuwa chosen one, hapana. Mimi si the chosen one. No, nimemwambia hizi vitu zinakuanga za ukweli. It is clearly hizi vitu zinakuanga za ukweli. Mi nimeota vitu zinahappenika, vitu zinahappenika. Mi nimeota vitu zingine, nimeota hata vitu zingine mtu hata akigongwa na akagongwa, na hiyo si spirit ati spirit mbaya kunionyesha vitu mbaya mbaya. No, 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 no. Na nimekwambia si watu wote wanaotanga hizo vitu. No, nimekwambia there are some dreams ukitaka vizuri with my experience the dreams, if you ukifunga hizo dreams lazima umeziota ama uziachilie, zinaweza kuhappenika. No, hizo dreams zinakuoneshanga ukuwa ready, ukuwa ready na hizo kila kitu chochote unaota.
Na mimi siko hapa ati niuzie uoga, mimi niko hapa tu kuelezea ati mu understand some few dreams it can become true. Na mimi with my experience I have that knowledge. Mimi nimekwambia nimeota vitu kadhaa na zikahappenika. Mimi sikudanganyi. Mimi niliota I dream with my mother God died na dedi after one week. After one week niliota hivyo na nikamwambia na nikajaribu kuifunga hiyo ndoto. No, after one week, 3 weeks, 2 weeks, that thing ilihappenika. That thing ilihappenika. Kwa hivyo mimi with my experience I can just tell you the dreams you can just dream it, it can just be true. Hata ni vitu mingi, si moja tu nimeota. Mimi nimewapenda for example with like my mother, kitu kama hiyo. Niko na dream zingine hata zingine mbaya, na kuna watu wengine hata nimekuota nao hizo vitu. Ni ndoto za kukuonesha kuna hatari mbele. Unafaa ujikinge nayo. Unafaa ujikinge nayo. Na ndivyo nimemwambia nitakuwa naongea na lugha yangu vitu kama hizo. Nitakuwa na washow. Hizi vitu zinakuwa true, ni zinakuwa za ukweli. Kwa hivyo dreams it can just be true. Na hizo zinakuwa signs za kukuonesha ukinge hiyo kitu. Ukinge hiyo kitu inakuja mbele yako. Ukinge hizo vitu. Ujaribu juu chini vile utakinga hizo vitu. Na watu wengi wajuangi. Watu wengi wajuangi. Na mimi nimewahi kuenda kuuliza mapasta kadhaa hadi mafadha hivyo, nimewahi kuenda kuuliza some few question. And father wakaniambia that because we don't have that knowledge, it can just be like wewe uko na mapepo, you have like things. Hapana, hiyo si mapepo. Hakuna mapepo hiyo. Hakuna pepo inakuingia. That is a God talent. Hiyo ni kipawaji umepewa kando, haina watu wengi. Hata kuna watu wengine bado kuna vitu mingi bado watu wengi wako nazo na mimi sina. Unaona? Una kipawaji kitu kando kando na watu wengi wana. So do you see? That's why I just told you. Usiambiwe ati hizi vitu ati unaota sijui nini. Dreams zingine ni za ukweli na zingine ni za uongo. Alafu kitu ya pili, dreams inaweza kuletwa sana sababu ya kuthink sana, kufikiria zaidi ya hiyo kitu. Una dream sana na hizo vitu. It can just be that mistakes. Na kuna dream inakujanga naturally, hata ukiwa umefikiria hiyo kitu, ulikuwa umetupa hizo vitu, no, umeanza kuota vitu kama hizo, na ni kitu unaota once. Ukiota hiyo kitu haitarudi tena ati kukuonesha ati hizo dreams. Kwa hivyo with my experience, mi sikuwa nimeota vitu kama hizo ati mtu ana dedi sijui nini, hapana. Sikuwa nimefikiria sana ati kufikiria sana ati hizo vitu zitahappenika hadi naanze kuota, hapana. Mi hiyo kitu ilikuja automatically, na nimekwambia the dreams it can just be true. Kwa hivyo ukuwa makini sana vitu zile unaota, sababu vitu zile unaota zinaweza kuhatarisha maisha yako na unaweza kuziprotect. Hiyo knowledge nilijua juzi after hizo vitu mingi zimehappenika, na nikakaa chini hivyo, hata nikakaa chini hivyo nikajiuliza hizi vitu naotanga zinahappenika ni nini? Kwa hivyo mi naweza kuambia wewe ndio uko na kipawaji kia kufunga hizo vitu na hiyo kipawaji ya kuprotect hizo vitu bado. Na ukiota hizo vitu waambie, usikose kuwaambia, waambie, acha kujiekea, waambie. Ukiota kitu mbaya, hata ukiota kitu mzuri, waambie, waambie.
Tell your family, tell your brothers, tell your cousins, tell that hiyo kitu umeota, waambie, sababu hiyo kitu inaweza kuja ihapenike ama ikuje inaweza kuhapenika, na unaweza kuwa umeota, ulikuwa umeota mambo mazuri ama mambo mabaya, uwaambie, usiwafiche. Hiyo kitu niyo ni notice na ndivyo mimi kitu wa kwanza mimi nilikuwa naota vitu na naambia mkoro na naota kila mtu, naambie kila mtu. I tell everyone. Nilikuwa naambia kila mtu. Kwa hivyo wewe ukiota hizo vitu waambie, usifiche hiyo kitu, waambie. Sababu vile unawaambia ndivyo unaenda ukifunguka. Na hiyo kitu hata ikihapenika watasema fulani alikuwa amesema hizo vitu. Kwa hivyo don't hide that thing. Waambie, export hiyo mambo. Sababu uki export hiyo mambo with my, mimi nimekuambia, mimi sija kuambia ati mimi sija control mtu. No, nimekuambia with my experience. Wewe waambie ukweli. Ukishawaambia ukweli, ambia kila mtu, ambia hata best yako, ambia kila mtu. Hiyo kitu itafunguka. Na ni wewe uko na chance ya kufunga hiyo kitu ama nini. No, acha nikwambie. Hizo vitu mimi nimeota vitu kadhaa na zikahapenika, na hata ni vitu mingi sana, vitu mingi sana. Kwa hivyo mimi naweza kuambia with my experience, if you dream things, bad things, bad things, unafaa you pray Mungu sana na uambie. Ndivyo hata hao waweze kujizuia. Mimi acha nikupe story ingine. Nimewahi kuota my mother akiangukiwa na mbao. Na nikamwambia naona ukiangukiwa na mbao. Na si semi hivyo ati mniona ati mimi ni prophet. I am not like a, mimi si pastor. Mimi nawaambia tu with my experience. I have even evidence. Niko na hiyo video hivi, hii kitu nasema hata iko. Ni watu wengi wanajua hiyo kitu. Nilikuwa nimeota mko yangu akiangukiwa na mbao. Na nikamwambia nimeona ukiangukiwa na mbao. Na hizi mbao ziko hapa juu. Na nikamwambia. Na nikamwambia nitakuja kuzitoa. Sasa mimi mjinga nikasema nitakuja kuzitoa. Labda nizitoe saa hizo. Sikuzitoa. Mimi siku hiyo nilikuwa naishi na my parents. Nikatoka hivyo. Kutoka kwa mlango nikasikia bu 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 bu. Zimemwangukia na zimemgonga kichwa. Ile vile nilikuwa nimesema atagongwa tu kwa kichwa, ndivyo amegongwa tu. Sasa niambie vitu kama hizo. Tell me the dreams, dream that dream. Hiyo kitu inakuambia aje? Ogo si kufanya hivyo, ningezuia, ogo ningefanya hivyo, ningezuia hiyo kitu isihapenike na ingefanyika. Niambieni kwa comment hapo. Niambieni the comments hapo. Kwa hivyo mimi nimewaambia the good secret. Hizi vitu ziko. Hizi vitu ziko. Kwa hivyo mimi with my experience, kwa hivyo with my experience hizi vitu watu wanaota na zinahapenika. Na si watu wengi, si watu wengi, si watu wengi wanaotanga zinahapenika. Kwa hivyo the dreams, it can just be true. Unaweza kuwa unaonesha, unaweza kuwa na macho zako za internal zinakuonesha vitu zinahapenika. Na mimi nilikuwa napigia baba yangu hivi namwambia, kuna siku nimewahi kumpigia hivi nikamwambia nimeona ukikatwakatwa huko. Kaniambia wewe unaotaka mambo mbaya mbaya. Unaotaka mambo mbaya mbaya. And how I just stop it to tell my father to tell that dreams. Hizo dreams. Mimi sijai kuambia tena baba yangu. Kwa hivyo kwa nini sijai kumwambia tena hizo ndoto zimehapenika? Because aliniambia nisikia vibaya sababu mimi sikuwa najua. Mimi niliota vitu kama hizo wakiangukiwa na miti hivyo. Na wakuni, na hizo vitu mimi nilimwambia. Kwa hivyo mimi si mambo mbaya ati na preach, hapana. Na preach kuhusu hizo vitu.
Wewe ni uko na protection ya kuzuia hizo vitu. Mi sina protection ya kuzuia hizo vitu. No, wewe ukiambia watu, ambia mtu, ambia mtu. Ambia even your friends. Usinyamaze na hiyo kitu kwa mdomo wako. Wewe ongea. Na ukishaongea itakutoka. Na ukinyamaza nayo, no, uone hizo vitu zimehappenika, eh? Hizo vitu zimehappenika, hakuna kitu umesaidia. Hakuna kitu umesaidia. Kwa hivyo waambie. Mimi nimewaambia, nimewahi kuambia my father hizo vitu na akaniambia wewe unashinda ukiota ndoto mbaya mbaya. Mimi naongea, I just say true. Mimi nimemwambia hizo vitu ziko, vitu ziko, ndoto ziko. Kwa hivyo wewe ni uko na hiyo key. Kwa hivyo wewe waambie, ukiota kitu mbaya wewe waambie. Usifiche hizo dreams. Usifiche. Waambie. Waambie hata ikikuwa ndoto mzuri ama mbaya wewe waambie. Waambie. No sana mi hata ukiwaambia watasaidika nayo. No ukiwaambia watakuwa hata kitu ikihappenika utakuwa umewaambia nini kwa nimeona hizo vitu. Unaweza kuona mimi naongea ujinga. Mimi sina point. Mimi sina point. No, mimi hata mimi ni kushoot tu na shoot like videos. No, sasa mimi nimeanza kushoot videos nilikuwa naelezea vitu watu. Hizi vitu ziko. Hizi vitu ziko. Kwa hivyo wewe unaweza kuona mimi ni ujinga naongea. Unaweza kuona mimi ni ujinga naongea. Na unaweza kuona ni kama kazi ya ujinga tu nafanya tu. No, mimi hapa mimi niko hapa tu kuongea tu. Unajua saa zingine mtu akiongea una feel good. Una feel good. Mimi ni kama ma YouTuber wengine tu ni kumake tu na make kama content. No, hizi vitu mimi nimewaambia nitakuwa nawafunza, nitakuwa nawapea hizi ma secret, hizi ma vitu. Hizi ni kama secret, waambie, waambie hizi ndoto unaota, waambie. Ambia mtu. Kwanza waambie watu mnaishi nao closer sana, au closer sana. Because you are closer, the people just live it with, kuna mtu adui yako na kuna mtu rafiki yako na kuna mtu anakutakia mazuri. Kwa hivyo waambie, usiogope, usiogope kuambia, waambie. Hizo vitu zinaweza kuja zihappenike. Na ujichukie sana na ulikataa kuambia. Kwa hivyo waambie, just say true. Sababu hizo vitu ukikataa kuambia, eh? Ati ukuja kuambia ati hiyo kitu mimi nilikuwa nimeota na imehappenika. Pana. Utasikia vibaya sana. Waambie. Waambie mapema. Ndivyo wajua kwa ni kuzuia ama ni kuiachilia. Hao ni watachoose. Na hakuna mtu mzuri, kuna mtu mmoja atazuia na kuna mtu mbaya ataachilia hiyo mambo na kuna mtu ata take easy go. Kwa hivyo mimi naweza kuwaambia it's your chance, it's your day. Kwa hivyo wewe you can just do whatever you want hapo. Hapo mimi nimewapea the secret, the good secret. The good secret. Kwa hivyo mimi sina ubaya na mtu. Sina ubaya. Mimi ni kama YouTuber wengine. O kama mimi ni kama ma YouTuber wengine, bado mimi na shoot content zangu na post. Na shoot content zangu na post. Kwa hivyo wewe ni uko na chance ya kuambia ama usiwaambie. You have the key. No, mimi nimekwambia with my experience, tell everyone. Ndivyo wakuwa wanajua. Wajua kwa ni kuzuia ama si kuzuia. Waambie. Sababu mimi nimeota ndoto mingi sana. Ndoto ni kama 20 hivyo na zimehappenika. Kitu nimeota na ikahappenika. Na nikaiona hivi kwa macho yangu na ikahappenika. Kwa hivyo mimi si mhubiri, mimi si the chosen one. Mimi nikamkuambia tu nikufungua tu key. Kwa hivyo wewe ni uko na chance ya hizo vitu. Wewe ni uko na chance for controlling that thing. Kwa hivyo wewe utawaambia ama utawaambia, that is your problem. No, the right way it's telling everyone.
The right key ni kuambie kila mtu. Ambia hadi hiyo hater wako, ambie kila mtu. Na usisahau kusubscribe. Nimekaa 20 minutes nikiongea kitu kama hiyo. Kwa hivyo wewe you have a chance. The dreams, it can just be true. The dreams, it is true. That is true. The dreams is true. Usicheze na dreams. Na kuna dreams za kufikiria za sana za brain. Na kuna dreams the inside on the world manze. Vitu unaonesha za si za dunia. Na kuna vitu za kufikiria. Kuna dream mara ngapi? Mara mbili. Ya kufikiria na si ya kufikiria. Kwa hivyo wewe ni uko na chance ya kujua ni dream gani ya kufikiria ama si ya kufikiria. Ako uko na stress, punguza stress. Sababu kwa ako uko na stress ya hiyo kitu, unaweza kuota na kitu mbaya, unaweza kuota na huyo mtu, na unaweza kuota na wao, unaweza kuota na hizo vitu. No, una stress na hizo vitu umeanza kuota, that is true. It can just be happen anytime, any seconds. Anytime, any seconds. Kwa hivyo, don't forget to subscribe, leave a like and comment there. Yeah, peace out. Peace out.